Sikukuu yetu Ijumaa, sikukuu yetu Ijumaa ni siku tukufu kwetu Islamu, sikukuu yetu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ad-dinu nasiha, dini ni nasaha, dini ni kunasihiana. Ni wajibu wangu ndugu yangu Muislamu ni kunasihi wewe kama ambavyo ni wajibu kwako wewe kuninasihi na mimi. Nasaha zetu za leo tutakuja moja kwa moja katika kuzungumzia ahamiyatu sala, umuhimu wa sala, au makani salati fi hayati almuslim, nafasi na daraja ya sala katika maisha ya Muislamu. Kwa ufupi sana tutazungumzia hadithi, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyosema, inna salata kamithli nahar inda babi ahadikum yaktasilu minhu kulla yawmin khamsa marrati hal yabqa min darnihi shay'un qalu la. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna salata kamithli nahar, hakika ya sala ni kama mfano wa mto, inda babi ahadikum, ambao uko mbele ya mlango wa mmoja wenu. Yani mmoja wenu akawa anaishi mbele ya nyumba yake pakawa pana mto, yaktasilu minhu kulla yaumin khamsa marrati, ikawa anakoga kutokana na mto huo, maji ya mto huo, kula yaumi khamsa marrati, kwa kila siku anakoga mara tano. Hal yabqa min darnihi shay'un, je, mtu huyo atabakiwa kutokana na uchafu wake? Kuna uchafu utakaobaki katika uchafu wake? Kalu, masahaba wakamjibu kumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, la, hana uchafu ambao atabakia nao. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, na kunasihi kama ninavyoinasihi nafsi yangu na kuhusia kama ninavyohusia nafsi yangu kuweza kushikamana na suala zima la sala, na kwamba sala ni jambo muhimu mina dunia wa mafiha, kuliko dunia na vilivyomo. Hakuna udhuru wa kuacha sala kwa sababu ya shughuli za kibiashara. Hakuna udhuru wa kuacha sala kwa sababu ya shughuli za kisiasa. Hakuna shughuli za kuacha sala kwa shughuli za furaha kama vile harusi na mengineyo, bali sala ni muhimu katika maisha ya Muislamu. Na kwa mujibu wa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sala inatosha kuwa ni utakaso wa kuweza kumtakasa mja kutokana na madhambi, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam kafananisha mja kuwa na madhambi na wapi atakwenda kuyatoa. Kayafananisha madhambi ni sawa sawa na takataka anazokuwa nazo mtu ndani ya kiwiliwili chake, iwe ni jasho, iwe ni chengine chochote, lakini akaamua kwa siku mara tano atakoga, la shaka mtu huyo atakuwa ni msafi. Na kwa hiyo ikiwa tutasali sala kwa ukamilifu wake, tukazingatia nguzo zake na shuruti zake, kwa kila siku sala tano za faradhi, basi zitamtakasa mtu awe hana dhambi, atabakia kayaumi waladatu ummuhu, kama siku aliyozaliwa na mama yake. Ndugu yangu Muislamu, tujitahidi katika suala zima la kudumisha sala. Tujitahidi kujifunza sala ni kitu gani, tuweze kuitekeleza kama ambavyo Mtume swalla sallam amesema, sallu kama raaitumuni usalli. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.